Siku ya leo tunasikia juu ya tafakari ya nguvu ya sala, na ninawaalika tusikilize vyema somo la kwanza kutoka kitabu cha Esther. Tunaona nguvu yake, tunaona sala ya unyenyekevu, sala nzito. Tujaribu kusikiliza vizuri. Lakini katika somo la Injili tunamsikia Kristo anatukumbusha kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ndugu zangu, naomba niwatie moyo mimi na wewe, kwa kadiri tunavyoendelea kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu, jinsi ambavyo mmeacha kazi zenu nyingi tu, wengine mmeacha hata chakula cha mchana lunch, mkaamua kutenga muda wenu kwa ajili ya kuja kumtafuta Mungu, kumwambia Mungu asante, lakini kuomba na kukutana naye. Mungu hawezi kuwaacha hivi hivi. Wapendwa, ndivyo tunavyomtafuta Mungu, ndivyo mnavyoomba, na hakika Mungu atawajalia. Ndivyo mnavyobisha hodi kumbisha mlango na kumfungulia Mungu Kristo nafasi yake katika maisha yetu. Kristo Mungu wetu anatualika tuendelee kumtafuta kwa bidii yote katika wajibu wetu wa kazi, katika familia zetu na katika yote. Na niwakumbushe, wakati mwingine tunaweza tukasali na tukaona kama vile Mungu hajajibu maombi yetu. La hasha, si kweli. Mungu anajibu maombi yetu kwa namna tofauti tofauti. Amina. Kwa namna kwamba inawezekana wewe hata leo katika nafasi uliopo, inawezekana ulimuomba Mungu kitu kingine tofauti na leo katika nafasi nyingine tofauti. Hayo ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengine hapa tangu mnaanza kazi, pengine ulimuomba Mwenyezi Mungu akujalie upate nyumba nzuri, labda nyumba milioni 20, lakini leo unamiliki nyumba ya milioni 200, 300. Labda ulimuomba Mungu, naomba nipate gari dogo la kazi tu la kuwajibika, gari ya milioni 5, 6, 10. Leo unamiliki gari ya milioni 40, 50, 100. Kwa hiyo wapendwa, Kristo anatukumbusha namna hiyo kwamba sala zetu Mungu anazijibu kwa namna pekee. Lakini unaweza kukuta umemwomba Mwenyezi Mungu jambo lako na ukaona kama vile atimizi, lakini angalia afya yako. Mungu amekujalia afya njema, amekujalia watoto, amekujalia familia, amekujalia ajira, amekujalia biashara. Inawezekana kuna matamanio mengi sana ambayo Mungu anajibu sala zetu. Naomba tunapopiga magoti tusali kwa imani, na hasa wakati ule tunaposema salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu iweze kubalika kwa Mungu Baba Mwenyezi. Basi tuseme na tutamke kwa dhamira inayotoka ndani, kwa moyo wa ibada, ili basi Mwenyezi Mungu apokee sala na sadaka zetu. Nawaalika na naomba niwatie moyo kwamba jinsi ambavyo mnamtafuta Mwenyezi Mungu, jinsi ambavyo mnasali kwa bidii, Mwenyezi Mungu hajawahi kumwacha mtu hata siku moja. Na nawacha na neno la Mungu leo pia pamoja na neno la Injili, lakini mwende mkasome kitabu cha Maombolezo sura ya 3 aya 31 na kuendelea. Mungu hawezi kumwacha mtu hata siku moja. Tumsifu Yesu Kristo. Tupige magoti tumtolee Mwenyezi Mungu.